Oa. Karibu bwana, karibu.
Oya bwana Rama.
Oi, karibu.
Inakuwaje?
Ah, babu.
Oya.
Da, inakuwaje mwanangu? Mbona mapema leo?
Kama kawa. Da mwanangu leo nimeamua kukutembelea asubuhi ya leo tena nimefanya kama kubahatisha.
Da, mwanangu mimi nipo hapa. Vipi lakini shwari?
Inakuwaje lakini?
Mambo mengine vipi?
Da na lafu ndio umeamka nini?
Mwanangu tunakurupuka sana kusielewa na nini tena.
Tarehe hizo weekend tena jana. Ah.
Sasa hiyo Jumapili.
Eh, niambie lakini.
Hiyo pote pote unaijua eh.
Pote pote.
Eh.
Da ndio kiwanja nakisikia sana hapo kwa pole bana, sia pote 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 pote.
Hiyo pote pote mwanangu aibu.
Na maana 40 huko 40 huko.
Eh, lazima uzeeke tofauti.
Ukijumlisha tu imeisha. Eh. Inakuwaje lakini?
Safi tu mwanangu, vipi?
Kama kawa.
Na siku nyingi mwanangu, umepotea sana.
Da mwanangu fresh maisha mazingira, unajua nilikuwa skuli kidogo nasoma vitu fulani.
Ulikuwa wapi tena?
Skuli kidogo.
Shule yenyewe wapi na yeye?
Nilikuwa Uganda kidogo.
Wewe unasoma tu mlioto?
Ah, elimu haina mwisho kama darasa bomoki.
Ah.
Kila siku yapo watu wazidi kusoma.
Si bwana masuala ya kusoma tena hapa.
Anyese mshaweza bana mazingira yenu, mfuko mnayo. Mshasomaga zamani mkaweza, wazazi wenu waliwawezesha.
Vipi lakini shemeji jambo?
Ah, shemeji yako jambo hivyo hivyo.
Yule yule au?
Yule yule, si yule yule nisema yule yule.
Huko naye kama kawaida.
Mimi tupo naye kama kawaida tunaangalia maisha mengine, si unajua.
Leta ripoti mwanangu.
Fresh.
Unajipya au?
Ah, mape hapo bwana, nimekuja leo kuangalia mazingira bwana, maana da mazingira yetu yanatatiza kweli.
Mm.
Nikasema ngoja tuwachukue shauri kwa bwana Rama hapa.
Mm.
Inakuwaje sababu ni watu wa zamani bwana.
Mhm.
Ehe. Okay. Wapenzi wa Nyota ya Baadae, leo tupo na bwana Rama.
Mm.
Tumemtembelea nyumbani kwake kusikiliza ana kitu gani, anajipia gani la kuongea, kwa sababu watu wa zamani bwana, si unajua? Ya, maana tumepata taarifa yake pia anahitaji kuoa hivi soon. Kwa nataka tujue imekuwaje katengeza mazingira gani? Unajua bwana, au kajipanga na nini mpaka kaamua kuoa, kwa sababu sasa hivi bwana, kwa kijana kuamua kuoa kwa umri wetu sisi ni shida. Si unajua, ukiangalia kuna viwanja vipi vinafunguliwa kama hiyo Forte Forte. Jana alikuwepo mwenyewe anakuambia, sasa sijajua kama ataweza kuoa. Hebu tumsikilize mwenyewe inakuwaje.
Safi tu mwanangu.
Niambie.
Freshi.
Sasa jana ulikuwa Forte Forte alafu unataka kuoa. Taarifa nilizopata sio kusema kama mimi mbea. Ah, taarifa nimepata tu kwa watu wananchi.
Mm.
Unajua dunia hii ina siri bwana.
Eh. Mm.
Mimi inakuwaje lakini?
Ah, kwani Forte Forte inamkataza mtu aliokuwa na ndoa?
Eh.
Forte Forte kama una ndoa unaweza kumchukua mke wako kaenda kukaa naye pale, hamna shida. Pale ni sehemu tu ya kukaa na kubadilisha mawazo.
Sio kama kuna watu wanaokuzidi kipesa pale wakaribu ndoa yako.
Ah, hapana. Kama mwanamke mimi mke wangu mimi hawezi kuniacha mimi eti kwa sababu mtu wa pesa.
Eh. Eh.
Ah, hilo swala hilo hakuna.
Kwamba mapenzi sio pesa, sio?
Mapenzi pesa, lakini inategemea pesa yenyewe unampa vipi mwanamke.
Mapenzi pesa kweli, kwa sababu unaoa kwa hela, mahari kwa hela, barua kwa hela, unamlisha kwa hela, Forte Forte pia hela.
Mm.
Kweli mapenzi pesa.
Ah, mapenzi pesa, bila pesa futa mlisha nini?
Eh.
Lazima una pesa ndio unamweka ndani anakula, mtoto ananepa, anavaa kwa sababu ya pesa. Sasa pesa muhimu katika dunia hii.
Nakubali. Nakubali. Ila angalia tu nayo usioketa mazingira kama faza yako. Maana faza sasa maisha mjini ashamshinda. Anataka kuhamia huko kijijini. Sasa inakuwaje faza anakuhamia kijijini, sio huko jijini inakuwaje?
Eh. Ah, bana, unajua mazingira haya mazingira yake faza unajua.
Eh. Mm.
Yeye ndio alishaamua moyoni mwake.
Eh.
Si unajua mtu wa kuamua.
Wa kuamua, sio bila kukurupuka.
Ah, yaani mtu wa kuamua bana.
Kwa kaamua sasa akaishi kijijini.
Yaani kaamua hiyo la kwake kwa sababu eh?
Sasa huko mjini watu anawaachaje? Anawaachaje huko mjini?
Ah, wewe sijua mazingira wanatengeneza mjini. Si unajua watu wakubwa wale.
Hamna mazingira yote. Hamna mazingira yote. Mazingira ndio yale yale ya kila siku. Maana sera yake haikuwa hiyo pindi anaingia. Anashangaa sasa hivi sera yake bwana anataka kuhama eti mjini atahamishe huko.
Mm.
Inakuwaje?
Senda kutanua ni mkoa mwingine huko.
Anataka mkoa mwingine. Kwa mimi kwa kwa jitanuko nitakunambia.
Mm. Au shatanuka kashauweza mwenyewe anavyosema.
Au mbona shatanuliwa kitambo sasa? Yeye kautanua nini? Maana fanya kuziba tu. Hajatanua kitu. Haona ngopa jamani. Eh.
Hamna, mbona kautanua vizuri tu.
Au kazi tusiingilie serikali tuwaachie wenyewe.
Ah, lakini vitu vingine bwana vya kwao sisi havituhusu.
Eh. Vya kwao. Kweli.
Umeona? Wewe tukaongea masuala mengine tukaonekana kwamba watu vipi wametumwa au nchi vipi, wala usikani nchi.
Mbona wanaifuatilia sana nchi? Da kweli.
Kati si wakilishi tu katika nchi. Unaelewa?
Au sio?
Eh.
Basi poa, haina noma. Leo bado tunaomba tuishie hapa kwa Rama, ila next week tutakuja kujua Rama na kitu gani kipya, maana leo katuambia tuishie hapa tukana tusifuatie sana nchi yetu inakuwaje, japokuwa life imekuwa gumu na kila kitu, japokuwa waheshimiwa na bana baadhi ya vitu na kila kitu, japokuwa hawatumii mfuko wao, tunatumia mfuko wetu. Basi wapenzi Nyota Baadae, tuangalie next week kutakuwa kitu gani cha ajabu. Okay, bye.